Nimekukemba toka mikononi mwa ofisi, nitakupenda kama navyopenda bisi. Baby, love is blind and you know that. Kwako nimekwama, nimekaza nut, usisuse asilani nikushike night. Lala kifuani mwangu mi wapo light, usiende speedy, love take it slow. Baby, you are only one. Zima hatata, nikushike night. Gizani, unameta mine. Despite chini mifukara, inakuahidi hautoparara. Kimapenzi siwezi kung'ora, nikikuchiti nipige bakora. Despite chini mifukara, inakuahidi hautoparara. Kimapenzi siwezi kung'ora, nikikuchiti nipige bakora.
Ladies and gentlemen, welcome to another exciting episode of Pastor Show. Of course, you know, this is our number one online show, East and Central Africa, with no doubts, guys. Thank you for making us to be number one. Of course, I told you our main issues here are only four: liking, subscribing, commenting, and of course, sharing this video, because hapa ni kivumbi, kivumbi juu ya kivumbi. Remember, this is the Triple S season 3, because bado safari, we must get to know the truth. Welcome on set, Doreen Kamira.
Thank you so much, Stano.
Wow, how is the pregnancy journey?
Wa, ni kazi.
I'm yet to see you handling the pregnancy journey on your channel. I actually have received so many requests from, I think, your fans.
Very soon I'll be talking about it, but for now natuliza tu. Natulia tu lakini cravings ni mingi. Situlii, meno itulii, cravings ni mingi.
Meno haitulii kabisa. Ugandan DCI, welcome on set.
Thank you very much.
Long time no see.
Yeah, and I'm so humbled to be here today.
You good?
Very well.
DCI, there is this main issue. First, sahi uko wapi? Are you still living with Melki?
No, I'm not with Melki. I went to my brother Yuzi for one day na nikatoka. Stano, mi sijui Yuzi ni mtu aina gani, lakini sitaki kuteta, sitaki kuteta Stano. So unajua my condition is not fine. I don't want to quarrel with anyone, lakini Yuzi ni mtu aeleweki. Yaani yeye amelisha machiwawa kwa nyumba na ananifukuza mimi. Unakumbuka the last time vile alinitoa vibaya? Niliona tu hapa ndakuja kurushwa nje kupitia kwa dirisha. Nikatoka nikamwacha.
Lakini last time I think no ulijitoa. Ulienda na gari na ukarudi ukiwa umeolewa.
Ai, Stano mimi huyo
So last time ulirudi kama umeolewa. Ukaacha gari kwa kichaka.
gari nilimwachia kawash, aliniambia alitoa kuku kama ameozea ndani.
Na mandizi alitoa zikiwa zimeiva, ndivyo nasikia.
Lakini singekaa kwa Yuzi.
Yeah?
Vile hata kama ananitanga the so called my sister, singekaa hapo.
Have you talked to Winnie? So far?
No, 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 no. Sasa tunaongelelea nini with that girl, Stano? Mimi ni msichana ni uniandalie tu nipatane na yeye nimkunje mpeleke OC. Sasa mimi why would I talk to Winnie?
Mbona? But she's a close friend of Doreen.
Let me tell you, Stano, hiyo kitu vile imehappen mimi I don't know ni nini iliendelea, lakini Melki is a bad person. My husband. Mimi nimeacha, yani Stano, ebu imagine this. Do you know what is marriage? Unaacha marafiki zako, unaacha mambo ya maepi, madates, manini, unaamua kukaa na mtu kwa nyumba na yeye anaenda kukulana na huko. Wacha aende atembee, atafute mawini, mamagi, manini, a date. It's okay. Mimi Stano, ngoja niseme hii, sijashindwa kulea mtoto wangu.
Ugandan DCI.
First born wangu sasa ako na miaka ngapi? Anaelekea miaka 2 na ako poa. Na hajui babake ni nani. Sasa hii itanishinda?
Ugandan DCI. You called me, you told me you want to address the nation concerning the whole saga. What's not happening?
Unajua Stano, at first mi nilikuwa nasikia Winnie, but I didn't really know who Winnie was. Unaona? Na venye nilikuambia tu from the beginning, nimeishi kukwambia. Personally, I'd rather talk about something after it's done. Sababu ya ile saga ilikuwa ina happen kwa story ya Steve na Shiba, unaona? So, Winnie, Nilifanya background research yake. Remember there's a time nilikwambia Stano, don't trust very very few people. Unakumbuka? And then nikakwambia I've noticed some few loopholes na huu msichana na nipo ukimfuta kazi. Funny enough, I didn't know that after ametoka hapo ataenda hunt tena mtu mwingine. You get? Mimi venye nilisikia ni Winnie nikaona, ah, labda it's just a coincidence that pia yeye anaitwa Winnie. But when I saw the photo of her, I was surprised because yeye alikuwa tu na motive yake. Motive yake hata ikukua ati I end up na Melki. Motive yake ilikuwanga awaharibie.
Acha nikwambie DCI.
That lady is a cartel.
No, before you continue talking, kuendelea kunieleza vitu DCI, kama umetumwa na Melki ukuje kunipaka mafuta kwa mgongo, eh? Kama umelipwa na Melki sema tu DCI. Juu you don't know ile pain yenye mimi napitia.
Doreen, Doreen, Doreen. Kusema tu kweli. Have you ever seen me conversing with Melki? Honestly, hadi Stano we unanijua. Mi kuna time umewahi nipata nikiwa in a deep conversation na Melki?
Lakini DCI, if I can look keenly to venye niliwapata jana Melki and this Winnie, these people, Melki was smiling.
Yes, she was. Unajua sometimes unapatanga situations are so overwhelming that you don't know how you can react. So that was the condition, that was the situation. But Doreen, mimi I'm assuring you, this lady is a cartel. Hana hayuko is wanasemanga hayuko isa, like she's not interested in Melki.
Yes, Tano, vile mimi I know Winnie. You know, I met Winnie that time to vile Shiba alikuwa kidnapped. When I got to know you, nilijua Winnie from your panel. That is when I knew Winnie na tukakuwa marafiki, akakuwa yani ni ule mtu mpoa, tunaongelelea, ananiambia, "Oh, is everything, mnaendelea poa." So I'm wondering amekuwa on a mission ama amekuwa nini? Juu mimi vile najua Winnie.
Unaona Stano, the very first time Melki alikuwa kwa pan, alikuwa kwa set is when Winnie alimuona na like she just felt something. Unaona? She just felt something for him. But sasa venye iliendelea akagundua, oh, Melki kumbe anapenda Doreen. Hapendi, hajai kuwa na interest, like hajaiona mwanamke mwingine apart from Doreen. So Winnie akatekea advantage, akajua if I won't have her, if I won't, sorry, if I won't have him, then let me do something that will make him come back to me. Unaona? So si ati Winnie anataka, alikuwa anataka like I don't know how to explain this, lakini Doreen, mimi I can assure you, Melki na Winnie, they are not together. It was planned by Winnie. Juu alijua, unaona that statement yenye inasemanga, "If I can't have you, no one else will." That is the strategy that Winnie used. Na akajua atamshika vizuri hiyo time, hiyo wedding night, because that was a celebration. Funny enough, this lady aliingia tu, alikuja tu innocently, nile tu anaongea tu na Melki, like hakukukuwa na kitu yoyote ilikuwa imedevelop kati yao. Hakuna kitu ilikuwa imedevelop kati yao. Ye aliingia tu, wakaongea, wakaongea. Unaona, like he was quite intrigued na maybe intelligence yake, venye anaongea na venye amejibeba, so conversation ikaflow. Na at that time Doreen, maybe she was busy somewhere else, unaona, because kila mtu alikuwa na look forward to the wedding ya Shiba na Steve, na kila mtu alikuwa anataka kila kitu kuwe sawa. So Winnie took advantage of that. Akaona, ah, Doreen is quite engaged, let me do this, acha niongee na Melki, tuongee mbili tatu, and then tujue what next. Na hivyo ndio aliweza kumtrap. But bado mi bado nakuambia tu, na I can assure you Melki loves you so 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 much. Maybe he lacks words to tell you. Unajua pia mtu akijipata in such kind of a condition, inaweza kuwa ngumu kujieleza, unaona, juu you can't say that you did not do it and you can't say that you did it, unaona, because if you say you did it, itakuwa ni shida. If you say you didn't do it ama you're innocent, pia itakuwa ni shida. So just cool down, sikiliza Melki, muongee, Juu this guy loves you so much, muongee tu, muongee tu, mpatch things up.
Had you already taken Melki to your mom?
Sikuwa bado nimempeleka. Hatujaenda home. Unajua mimi Stano, kitu yenye inanikasirisha ni kama Melki ananitake for granted. I'm pregnant for him, then anaenda anaanza kulala na mwanamke mwingine, sijui naona mapicha walikuwa wapi. Yaani mimi niko kwa nyumba nalea mimba yako huko anatembeza wanawake. Na anamwambia
Hakuna wanawake anatembeza. Winnie peke yake tu ndo ako involved hapa hivi. Just take your time. Huyu Winnie si ati ni mtu alikuwa anakutakia mazuri. Na si ati okay, this person aliona haezi end up na Melki. Na alikuwa amempenda. Unaona? So she wanted to trap him. Design amweke kwa trap design hataweza kujitoa. Na hapo ndo Melki yako sahi. But Melki did not see that coming. Unaona? Melki did not see that coming at all, at all, at all.
Right now she says she is pregnant of Melki. What next?
Even if she's pregnant, she did a wrong thing. This lady is a cartel. Mimi I can assure you of that, Stano. Kama ni mtoto ako involved, of which we are not sure of that, but kama ni mtoto ako involved, we kubali, like just kubali Melki, mtalea mtoto. Kama mimba ni yake, you'll take responsibility. He'll take responsibility. But don't just throw things out of the window hivyo tu. Consider both sides. Try to weigh, Doreen.
that is what I'm trying to do. Unafikiria ni rahisi? Unafikiria wewe ni rahisi?
I know si rahisi. I know. And I do understand whatever.
Sasa mbona afanye kitu kama hiyo siku ya harusi? Sasa hiyo ni muhai gani ilikuwa inampeleka kwenda huko kwa huyo msichana siku ya harusi? Mimi niko jikoni na meza moshi na yeye ako huko na huyo msichana anamwambia meet kwa gate. Unajua that one hurts me the most.
Hapana, mimi mwenyewe nakwambia ukweli, Doreen. Ni Winnie alijipeleka. Melki did not have any intention ya kwenda kuongea na yeye or anything. Winnie alijipeleka hapo hivyo and then they started conversing tu, ile tu wanaongea tu kawaida, casually.
You mean Winnie alimseduce ama ni nini ili happen?
Okay.
You know, as much as this guy, this my Melki, as much as naona pia ana makosa, bado ako na makosa. Kwani alibebwa na wheelchair akapelekwa kwa gate wakameet wakaenda kwenye walienda? Si ndo alitembea vizuri akajitoa akaenda. Unajua mimi hii mambo ya mimba, wacha nikwambie DCI huu mtoto. Mimi hata sitaki kuongea sana.
How did Winnie find herself being contracted to buy the wedding rings?
Si ndio ilifika aje hapo? Ilifika aje?
If she is a cartel, don't you think that the wedding rings that she brought maybe has something?
Unajua mi nimekuambia this is a plan.
Maybe her target was actually Steve.
Nani ametuma Winnie? Nani ametuma Winnie? That is what I want to know.
Maybe her target was actually Steve.
Stano. Unajua mali Winnie alienda after umemfuta kazi. Did you know? So listen to whatever I want to say. So ili happen hivi. Winnie was sacked. Now you are the one who sacked her, si ndio? After umemfuta kazi, aliona the best person he can rely on at that moment ilikuwa ni Maxwell. In as much as hiyo time Maxwell hakuwa in good health, alijua lazima angemfikia. Unaona? Akaenda akamwelezea everything, whatever happened, and then after hapo akamwambia ni sawa, mimi hakuna shida, mimi nitakusaidia. So venye Maxwell alikubali kumsaidia, Winnie felt okay, she felt so nice. Akasema sawa sawa basi, whatever conditions utanipea ni sawa, mi sina shida, bora tu nifikie Melki. You see? So Maxwell akamwambia mimi all I want ni ati, unakumbuka Maxwell alikuwa anasema Doreen ni baby mama wake na hataki end up na mwanaume yeyote kwa maisha. That was the plan. Maxwell akasema Juu Melki ndo ako na Doreen na Doreen ni baby mama wangu. All I want for you is just to make them part ways. Na pia Winnie angekuwa alifeel vizuri sababu pia she felt something for Melki. Though Melki hakukuwa hapo kabisa kabisa. Melki didn't feel anything. Melki just went there innocently. Unaona? Ni ile labda Winnie came and told her ati, by the way, nimetumwa kuendea rings. Tunaweza enda. Unaona? So that is what happened. Ali make sure amemtrap na alikuwa ametumwa na Maxwell. Maxwell akamwambia, Winnie, nataka ufanye kitu yoyote utafanya. I know you are smart. But then Winnie is so smart. I know you are smart. Enda tu, kitu rahisi sana. Enda tu tuanishe Doreen na Melki. Baki na Melki wako, mimi ni baki na Doreen. That's all I want. Mimi sitaki pesa yoyote.
Has Maxwell so far contacted you concerning the whole issue between you and Melki?
No, I've not talked to Maxwell for a long time, hatujaongea. And this comes as a surprise. Like Maxwell sent Winnie. Alimtuma kwangu. Sasa mbona Maxwell anifanyie hizi vitu zote jamani?
Like,
Wakati mimi nilimwambia tu achane na mimi kabisa kabisa. Mbona Maxwell anifanyie hivyo?
unajua sometimes people tend to forget about the past na inakam kuwa haunt later. The decisions that you had made earlier, whatever happened earlier, let me not say decisions, whatever happened in the past ndo ilikuwa affect at this time, unaona? Na Maxwell ameishi kusema hawezi taka baby mama wake na any other man. Na hiyo time ndio Melki alikuwa trapped. So I don't see any reason ya wewe kublame Melki in all this. Just get him, patch things up, mrudi sawa, because it's entirely not his fault.
Do you think Maxwell will allow Melki to marry Doreen?
They were already married. They were already together.
Do you think that he just steps aside and say, I wish you all the best?
Hakuna power kubwa kama the power of love. There is no greater power than love. Unaona? If they are united, if they decide it's a ride or die for us, it's us against the world, they'll do it. Watatoboa. But ukikubali vitu kama hizi zikuhappenie, ukirun into conclusions is when you'll be shattered. Utaisha. So just find Melki, you patch things up, because it's not his fault kabisa kabisa. Hii ni kazi ya Winnie na Maxwell. Winnie alikuwa anataka Melki. Maxwell alikuwa anataka Doreen, alikuwa amesema haezi taka Doreen akae na mwanaume yeyote. So Maxwell akatekia advantage, na Winnie pia alikuwa anajua Maxwell. Sasa they went, they talked, and then after talking wakakubaliana, and then that happened. But please, honestly, mimi sijaongea na Melki, but I'm begging you on his behalf, because I do understand how it feels when such a thing happens. Please just go make peace with him na vitu zitakuwa sawa. Just make peace.
I do understand you,
Usikubali kitu ndogo kama hii ifanye something that was supposed to be so precious ikuwe tu thrown away just like that.
Doreen. I do understand today you are meeting with Melki at exactly 1 p.m. today, right?
Yes.
At Doreen Camilla's show, right?
Yeah, tuna meet.
What exactly are you meeting to talk about?
Stanomi hata sijui tutaongelelea nini cause na feel tu vitu zinanihappenia vitu mingi, mi hata sielewi.
Then who has requested you to meet? You or him?
Amekuwa akinicall nikiignore calls zake, ananitext mimi si reply, but vile nilipick call yake ndo alirequest to meet. Sijui ataniambia nini, but I feel like
Yeah? You're not yet ready to forgive.
it's not about forgiving. Like hizi vitu zote kama ni nini ingine Maxwell anaenda kufanya kama ashaanza kufanya hivi? Unajua Maxwell mi sijui anataka nini. Kwani what am I supposed to do ndo niishi in peace with my family?
Has he ever requested for you to surrender his daughter?
Sasa hata nitampea mtoto wangu apeleke wapi? Maxwell mwenyewe hata ajui maana ya family ni nini, ajui maana ya love ni nini. Mtoto wangu nitampea apeleke wapi? Nishakataa na mtoto na nikamwambia hata kuona mtoto hatamuona.
DCI, mambo inaonekana inaendelea kuwa moto. Maxwell says, I'm revenging to you, Kabaka, because you killed my father. You killed my father, Maxwell. You killed my father, Kabaka.
No, Kabaka did not kill Maxwell's father. Kabaka is just a victim of circumstance. Kabaka, a person like Kabaka cannot kill. Mimi najua Kabaka na nilienda venye nilikuwa nafanya background history yake, I got to know so much about him. Na Kabaka is not a murderer. Kabaka will never be a murderer. Unaona? Ile mara ya kwanza mahali Baba Maxwell alikuwa anafanya kazi ndo mahali Kabaka
Actually, Maxwell alituambia babake alikuwa, I think alisema alikuwa politician. Na yeye Kabaka alikuwa driver wake.
Okay.
Hiyo time bado Kabaka alikuwa Ithika, bado anafanya kazi ya taxi.
Yeah, ndo nasema mahali Kabaka alikuwa anafanya kazi, alikuwa like he was like the right hand man, but he didn't know the family of Baba Maxwell, unaona? Yeye alikuwa anajua tu ile tu, unajua kazi yake as a driver ilikuwa tu ni alikuwa anamcontact and then anaenda anampick, anamdrop wherever he wants to go, anaenda shughuli zake, unaona? He was not involved with him directly.
But Maxwell, according to Maxwell, he says Kabaka betrayed his father.
He did not betray his father. He did not. Unajua, politics is a very dirty game. And whenever you're caught, like whenever you're caught into that thing, anytime ukuwe directly ama indirectly involved, wewe unakuanga tu guilty. Unaona? So what Kabaka did, aliambiwa na Baba Maxwell. He called him. It was masaa ya afternoon. Akampigia simu akamwambia, I want to go to a hotel, take something and then go home. Unaona? Kabaka did as instructed. But wakiwa wanaelekea huko, ndio sasa Baba Maxwell akasema, "Wait, there's something I've forgotten to do. There's a meeting that I'm supposed to attend. But there's a meeting that I'm supposed to attend. Let me go to the meeting. Wewe uta deliver food, utaenda kuniletea food after nimemaliza meeting." Kabaka ye ni employee. Hangekataa. He accepted. And after accepting, wakachange routes. Kuchange routes, they went to somewhere else. Now they went for the meeting. Kumbe in this meeting, people were plotting something. Unaona? People were plotting something bad against Baba Maxwell, but Kabaka didn't know anything. Yeye alienda akamdrop, wakaenda in a hotel but a different one. They had something. They actually walikunywa tu kahawa. After kukunywa kahawa, wakatulia tulia kidogo, they took soda. After that, Baba Maxwell akapiga simu akamwambia, "I want you to deliver the food, na after umedeliver the food, I also want you to drop me home." Kabaka akakuja kwa hiyo meeting, alikuwa amekuja mpaka na chakula akamletea, kumletea Baba Maxwell, alikuwa anakula akielekea nyumbani. And then it happened as a Baba Maxwell akaanza kucomplain, ana feel vibaya. Kucomplain, ana feel vibaya. Kabaka akamuuliza, "Nikupeleke hospitali?" Akasema, "Hapana, usinipeleke hospitali, I want to go home first."
Because DCI, Maxwell, kulingana na Maxwell anasema Kabaka walienda na Kabaka, Baba Maxwell alikuwa anaitwa Mukisa.
Yeah, I know.
Wakaenda Mukisa, Maxwell and Kabaka. Lakini ikafika pahali Kabaka akasema kwanza anataka kushuka gari, sijui buy drink ama nini. Then immediately ameshuka gari, Baba Maxwell akapiga marisasi pa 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 pa.
Sasa I was heading there, unaona? Venye alimwambia hataki kitu yoyote, yeye anataka alimwambia hataki, anataka tu kwenda nyumbani. Akamwambia, "Sawa sawa, let me get you some water at least you feel better." Venye alimwambia hivyo, Kabaka akasema, "Okay, sawa sawa, let me just park somewhere hapo kando ya barabara." Alafu it was a highway, so lazima angetafuta service lane. Akaenda akaingia kwa service lane. After ameingia kwa service lane, akapark hapo hivyo.
Kulikuwa na shop hapo hivyo karibu, akaenda akanunua maji. Actually alispecify that anataka maji ya Dasani. So Kabaka akiwa hapo hivyo, there was a car that passed. It was a black car. It was a black tinted completely. Ikakuja. Like it happened so fast. Kabaka mwenye alikuwa amechanganyikiwa, badala ya aende na gari, alikimbia nyumbani mguu. Unaona? Kabaka is just a victim of circumstance, Tanu.
There are two big questions. Kabaka himself has a big thing here around his neck.
Yeah.
A very big one. And he says hii kitu ilikuwa na Maxwell, ilikuwa na Kabaka, Mukisa and Damba. Right? Those three people. Yeah, right? So the big question hapa hivi ni ngapi mbili? How? What's the meaning of this whole thing? Iko hapa kwa shingo. That first. The second thing, how did Maxwell get himself to Kenya? Those are two big questions. I do feel we need some time to answer it, right?
Yeah. We cannot answer that.
But you cannot go without answering this. Now that Melky and Doreen are meeting for, is it for the first time since the whole thing happened?
Yeah, it is the first time.
Now that they are meeting today at exactly 1 p.m. at Doreen's Camera, what will happen?
Honestly, I'm expecting him to get back with her. I'm expecting Doreen kurudiana na Melky because it's not Melky's fault at all, at all, at all. I don't know if you understand me, Doreen. Sijui ka unanielewa.
I understand. You know, hapa ile kitu tu inasaidia ni the fact that I love Melky. Ni vile tu upendo iko. Kwa hivyo hata nikikasirika najua nakasirikia mtu mwenye napenda. I understand you DCI, naelewa. Lakini mambo ya ndoa, unajua huo ujuzi tu yenye iko kwa ndoa. DCI hujui. Kwa ndoa ni kupanda na kushuka. Mi hata sijakaa.
Exactly. That is why I'm requesting. Aki hadi Doreen naweza kupigia magoti. I'm just requesting.
Don't need.
Okay, I'm just requesting that you get back with him. Juu mi nishakuelezea whatever happened. Winnie ndo alikuwa anataka hizi vitu zote zi happen because she knew that she cannot end up with Melky, na Melky loves you so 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 much. So kitu angefanya tu ni kuharibu whatever you guys had. That was the best thing she could do according to her. Aone tu Melky ameenda nje yake, umeenda nje yako, and then juu pia aliliaise na Maxwell, Maxwell akamwambia it will be a two way thing, you'll benefit and I'll benefit, so just do it, hakuna haja nikulipe ama like they agreed, hata hakuna haja walipane, malipo ni mwachane. Hiyo ndo malipo yenye Winnie alitaka na hiyo ndo malipo pia Maxwell alitaka, so they were mutual.
Well, ladies and gentlemen, thank you for watching the most exciting episode of Pastor Show. Of course, I told you your main core things here are on to subscribe, like, comment, and of course, share this content. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit at exactly 1 p.m. today. Doreen's Camila hapo ana meet. What will happen? Doreen, you're meeting Melky for the first time since the shit happened. I'll be willing to see. Mbona unakaa unatetemeka?
Ni juu like Stano, wacha tu, wacha tu Stano.
Wah! Wah! Wah!
Nimekukemba toka mikononi mwa ofisi, nitakupenda kama navyopenda bisi. Baby, love is blind and you know that. Kwako nimekwama, nimekaza nut, usisuse asilani nikushike night, lala kifuani mwangu mi wapo light, usiende speedy, love take it slow. Baby, you are only one, zima hatata, nikushike night, gizani, unameta mine, despite chini mifukara, ninakuahidi hautoparara, kimapenzi siwezi kung'ora, nikikuchiti nipige bakora, despite chini mifukara, ninakuahidi hautoparara.
Mapenzi siwezi kung'ora, nikikuchiti nipige bakora.